Kufanana na mwili wake wa utukufu. Revised na RSV nasema atakayetupa mwili wa mtindo mpya ambao utafanana na mwili wake wa utukufu. Je, kuna utofauti gani hapa? Hebu tuwaulize. Badiliko hili ambalo lilikuwa katika King James ukilinganisha na matoleo nyingine, badiliko hili hufanyika tu Kristo akija. Ni mabadiliko ya kimwili, lakini hii tuliyoiweka yanaweza fanyika kabla ya kuja kwake, na inaweza kuwa ni mabadiliko endelevu, inaweza kufanyika kubadilika tu kwa tabia. Kwa hivyo hii ni kuitia kwa namna ya kiroho. Anakuja kwa utukufu na anatubadilisha wazi. Hivyo ndio Biblia inavyofundishwa na wao wanaikataa. Wathesalonike wa pili 2, hii moja ni ya kupendeza. Hivyo msifadhaike upesi mioyoni kama siku ya Kristo imekaribia. Iliyo mkononi inayosema kwamba inakuja hivi karibuni. Revised nasema sasa hivi. Inamaanisha kwamba ipo pale sasa hivi, imekwisha kuja. NIV nasema imekwisha kuja. Kwa hivyo ni badiliko ambaye yanabadilisha mambo haya mambo. Tito 2:13, kuangalia kwa tumaini lenye baraka kufunuliwa kwa utukufu wa Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. RSV, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Mungu wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Je, umeangalia mabadiliko? Kubadilisha neno utukufu kwa nomino utukufu. Waliobadilisha mambo haya wametoa kuja kwa Kristo tena. Hapa sio yeye anayekuja, hapa ni kitu ambacho kingefanyika wakati wowote. Ufunuo 1:7. Anakuja na mawingu na jamaa zote za dunia wataombeleza kwa ajili yake. Hebu angalia badiliko hili. Hebu angalia hili hapa kwa sababu yake. Yaliyobadilika yanakuja na mawingu na makabila yote duniani yataomboleza juu yake. Inamaanisha nini? Kumbuka Hort alisema tutabadilisha hapa kidogo na pale kidogo. Westcott anasema makabila yote duniani yataomboleza juu yake katika huzuni ya toba, na sio kwa jinsi ambavyo ilivyokuwa mbali, kwa sababu ati watapokea hukumu. Kwa hivyo hapa Yesu Kristo anapokuja, watu wote watasema kwamba tulitenda makosa, na baadaye atasema poleni ndugu watoto zangu, njoo. Lakini katika ile awali kulikuwa na hukumu hapo awali na kutakuwako na hukumu mwishoni. Je, sivyo ndio fundisho la Biblia? Limeweza kuondolewa na kuwekwa kwa namna ya kiroho. Na hivyo basi unaweza ingia purgatory ukaweza kuichoma. Daktari Alexander Roberts ambaye alikuwa ni mwandishi aliyefanya mambo hayo, Matendo 3:19-20 inasema kwamba kulikuwa kuna shida katika tafsiri hiyo. Alisema kwamba Yesu Kristo hatakuja kutoa hukumu, na kwa namna ya kieskatolojia ni vema kwamba fungu hili liweze kuondolewa na ni vema iweze kubadilishwa kidogo ili ionekane kwamba hakuna hukumu Yesu Kristo atakapokuja. Asante. Wengi waliofanya mabadiliko haya waliamini kwamba hakuna hukumu Yesu Kristo atakapokuja. Kwa hivyo hapo kuna badiliko ya mafundisho. Ikiwa utaamini kuja kwa Kristo na mambo ambayo yatatokea. Marko 7:19, kwa sababu haimwingii moyoni ila tumboni. Kuna mabadiliko hapa dogo, kwa sababu haimwingii moyoni ila tumboni, na baadaye hutolewa nje chooni, ikiweza kukubali chakula chote. Kwa hivyo hapa inasema kinaingia tumboni na kutoka. RSV inasema kwa sababu haingii kwenye moyo bali tumboni, na hivyo basi hupita. Hivyo basi alitangaza vyakula vyote safi. Je, anatangaza chakula kuwa safi katika hili? Hebu tusikie NIV inasemaje.
Hebu angalia hapa. Kwa maana haimwingii moyoni ila tumboni na kisha nje ya mwili. Kwa kusema hivi, Yesu alisema vyakula vyote safi. Wapi alisema hivyo? Haikusema hivyo popote. Hili ni fundisho lingine. Inashangaza. Kwa hivyo wale wanaopenda NIV ni vigumu kuweza kuthibitisha mambo mengine. Luka 23:44, 45, na ilikuwa yapata saa 9 kukawa na giza juu ya nchi yote mpaka saa 9, na jua lilikuwa giza, na hapa kulikuwa na miujiza. RSV nasema na jua mwanga wake ulishindwa, na ya Moffatt nasema kukatokana na kupatwa kwa jua.
I wonder where they get that from.
Kwa hivyo hakukuwako na maajabu. Wakorintho wa kwanza 7:5
Leaves out that you
inatuambia kuhusu kujinyima. Yohana 9:4 neno moja likabadilikwa. Ni moja mimi. Mimi ni lazima nifanye kazi yeye aliyenituma, kwa sababu wakati unakuja ambayo ni usiku ambapo mtu hawezi kufanya kazi. RSV inasema sisi. Kuna tofauti gani? Ni tofauti kubwa. Katika moja, Yesu ndiye mmoja tu anayefanya kazi hii, lakini hii wote tunaweza fanya. Nitaweza kukuonyesha wahubiri wa kisasa ambao wanasimama katika mimbara wakisema wao wangeweza kukuokoa kama Yesu. Nitaweza kukuonyesha wahubiri, yani wahubiri wakuu ambao watasema mambo hayo, wanasema mambo hayo. Na wanaweza tumia toleo hili kuweza kuthibitisha mambo yao. Timotheo wa pili 4:1 King James, na kuamuru hivyo mbele ya Mungu na Bwana Yesu Kristo ambaye atawahukumu wazima na wafu kwa kufunuliwa kwake na kwa kutokea kwake. Badiliko hilo ambalo linaleta badiliko katika ujio wa Kristo. Wakorintho wa kwanza 11:9. Hapa ni swali zima la transubstantiation, yani misa ya Wakatoliki. Yeye anayekula na kula hula kunywa hukumu yake mwenyewe bila kutambua maana ya mwili wa Bwana. RSV, kwa yeye ambaye anakula na kunywa bila kutambua maana ya mwili, anakula na kunywa hukumu juu yake. Inayostahili imekwenda na Bwana imekwenda. NIV inasema kwa maana yeye anayekula na kunywa bila kutambua mwili wa Bwana anakula na kunywa hukumu yake mwenyewe. Hii ni ya Kikatoliki kabisa. Hii ni transubstantiation ya wazi. Upungufu wa neno inayostahili na Bwana. Hivyo basi na walaani wa Protestanti ambao hawaamini kwamba mkate unabadilishwa kuwa mwili wa Kristo. Hii ni Biblia wa Jesuit. NIV ni Biblia ya Kijesuit. Nilikuwa naisoma na bado niko nayo, lakini huwa naitumia kuonyesha watu mabadiliko. Usiitupe, iweke tu. Kuwa na mfululizo. Na je, kurejesha toba ya Wakatoliki? Kanisa Katoliki inafundisha toba ya Wakatoliki. King James inasema ungameni dhambi zenu nyinyi kwa ninyi. Na RSV inasema ungameni dhambi zenu na mtu mwingine. NIV inasema ungameni dhambi zenu kwa kila mmoja. Dublin Review inasema ya Julai 1881, mitume sasa wana nguvu ya kusamehe dhambi na sio tu kuyaondoa. Kwa sababu inasema ungameneni dhambi zenu katika Yakobo 5:16. Je, hiyo ilikuwa makusudi? Ilikuwa ni makusudi. Kwa hivyo unaweza tubu kwa mtu mwingine. Waebrania 10:21 King James, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu. Kuhani mkuu. RSV, yani kuhani mwenye mamlaka. NIV, kuhani mwenye mamlaka. Inamaanisha kwamba kunaweza kuwa na makuhani wengine, kwamba ikiwa kuna kuhani mwenye mamlaka, kunaweza kuwa na kuhani ambao hawana mamlaka, ambao wanaweza kuwa na hudumu, lakini kuhani mkuu ni mmoja. Kwa hivyo kutakuwa na ukuhani hapa. Hii ni mashambulizi. Ningependa uangalie nakala hii, ni ya muhimu sana na ni muhimu kwangu pia.
Yaani serikali nzima ya kanisa inabadilishwa katika Matendo 15:22, King James. Na aliandika barua na hao baada ya namna hii: mitume na wazee na ndugu watuma salamu kwa ndugu.
Greetings unto the brethren.
Je, nani anatuma habari hii? Mitume, wazee na ndugu.
The elders and the sent out
Alituma barua ya kwanza kwa makanisa. RSV. Na barua ifuatayo, ndugu zangu wote wawili, yani mitume na wazee, kwa ndugu ambaye ni wa mataifa, NIV.
letter, the NIV,
Pamoja wakatuma barua ifuatayo, mitume na wazee, ndugu zenu kwa waamini wa mataifa.
the apostles and elders, your brothers,
Je, inaleta nini? Hii ni moja nzuri.
very important.
Walichobadilisha ni koma tu, ni koma tu. Ni badiliko moja la hila, lakini ni kubwa sana.
Change.
Kwa sababu hapa kuna makundi matatu wanaosimamia kanisa, kuna mitume, kuna wazee na kuna ndugu. Na Petro anasema ninyi nyote ni makuhani. Je, Peter hakusema hivyo? Ninyi nyote ni makuhani.
That's what
Hapa kuna makundi mawili, kuna mitume na wazee na ndugu.
you have two groups, the apostles and then you have the brethren.
Je, walifikiria nini kuhusu hivi?
Think about this.
Kifungu hii hutumiwa kama msingi ya kuwa na
On which to base for a clergy separated,
utume ambaye inawaweka kando na washiriki wengine.
it makes a
Inawaweka wengine kuwa tofauti walipotuma barua hii, ambayo je ilitolewa na mitume na wazee pia, na au je ilitumwa pia na ndugu?
whether it issued,
Hapa basi kuleta badiliko hili, wao warekebishaji waliacha maneno mawili ya Kigiriki.
the revised, so they
Kwa hivyo walibadilisha kwa kuacha maneno mawili ya Kigiriki. Kwa hivyo wakawa na mitume na wazee na kisha kuwa na ndugu. Je, haujaisikia watu wakisema kwamba usihubiri, wewe sio msomi wa dini, wewe si mwanatheolojia? Je, uko na
stand and preach the word of God, you are not
amri gani kuweza kufundisha na wewe si mwanatheolojia?
in my life.
Nimeweza kusikia mambo haya tena tena. Mimi si mwanatheolojia bali ni ndugu.
All of you
Mimi ni ndugu na nina haki ya kuhubiri neno la Mungu kwa sababu mimi ni kuhani wa Mungu mkuu.
to change you have no right to preach, you are not a
Hayo ni mafundisho ya Kijesuit kwamba wewe si mwanatheolojia usifundishe. Yaani mafundisho ya kishetani. Sisi sote ni makuhani wa Mungu. Wapuuze, usiwasikie wanaposema hivyo. Una haki ya kulisoma neno la Mungu jinsi ambavyo wao wana haki. Ni mabadiliko madogo. Basi jina hili la kuhani na ukuhani linapotumiwa kama vile St.
so-called,
Augustine anavyoitumia, ambayo ni
which from the laity,
kikundi ambayo ni tofauti na wengine, ambayo haimtolei Kristo sadaka chafu, ambayo tumechaguliwa kuwa mapasta wa watu katika kufundisha.
to offer Christ Father, to minister the
Je, unaisikia hizi?
Augustine says,
Augustine anasema sisi ni wakuhani watakatifu na nyinyi ni wachafu. Tutawaambia mtakachokiamini. Biblia inasema hakuna kitu kama hicho. Na barua hii ilikuwa nzuri. 9:27 Waibrania, na kama ilivyotolewa kufa mara moja na baadaye hukumu. Wazi kabisa. Na kama vile ni maalum kwa ajili ya watu kufa mara moja na baada ya hii inakuja hukumu. NIV, kufa mara moja na baada ya hii hukumu, kupokea hukumu.
after this too,
Hebu tuwaulize watu hawa walimaanisha nini? Canon Farrar anasema kwamba ilikuwa ni ya makusudi. Canon Farrar anapaswa jua kwa sababu alikuwa mwanachama wa kikundi hiki cha mitume, yani kikundi kingine cha siri.
Apostles Club. Farrar said in this change,
Kuna uhakika kwamba haimaanishi hukumu jinsi ambavyo inavyojulikana kwa kutoa neno ambayo
James translates here in.
King James imetafsiri vibaya, lakini jinsi ambavyo tulivyokubaliana tulitoa kosa hili.
Well, you're an apostle up there.
Kwa hivyo alikuwa mtume, lakini mtume wa mtu mwingine. Kwa kufa ya kila mmoja wetu kuna hukumu, kama ambavyo mwandishi huyu alivyoandika, Kwamba hukumu hii si ya siku nyingi zinazokuja, jinsi ambavyo waliondoa sehemu hii,
And the judgment Of that version by the revisers, no
kwa sababu hakuna fundisho ndogo, lakini wanaoleta fundisho kwamba kuna hukumu ya katikani.
that
Kwa hivyo wanapofanya badiliko hili ndogo, kuna purgatory pale, lakini hawezi kulisimamia na neno kwanza kufa na kisha hukumu.
but you to die.
Luka 1:72, atahurumia wazee wetu.
The mercy promised to our
RSV na NIV kuonyesha rehema kwa baba zetu.
This is interesting.
Hapa ni ya kuvutia.
This is fascinating.
Hapa basi unaweza onyesha huruma kwa baba zetu. Hapa inaleta mambo ya kuombea wafu.
Apparently, yes. The text
Fungu hili na maandishi haya unaposoma inaonyesha kwamba mababa hayo waliokuwa wamekwisha kufa walitaka huruma, na hivyo basi Mungu wa Israeli aliwafanyia. Na je, haya mambo yalifanyika mbinguni au yalifanyika pale ahera? Basi walikuwa sehemu kati ya zote
between both,
ambayo walikuwa sehemu fulani, basi walikuwa purgatory ama moja kati ya hizo. Kwa hivyo purgatory inaletwa katika Biblia. Je, unajua kwamba ilikuwa? Ukisoma katika mafungu ya kisasa utapata hiyo mama.
you can prove claims that the revisers
Askofu huyu anasema kwamba badiliko hilo lilipea nguvu Biblia ya Kijesuiti na kuangusha ile ya Kiprotestanti.
the Jesuit.
Petro 4:6 inasema kwa sababu hii habari njema imehubiriwa pia kwa hao waliokufa. RSV, kwa maana hii injili ilihubiriwa kwa wafu. NIV inaifanya kuwa mbaya zaidi kwa sababu injili ilihubiriwa kwa wale ambao sasa wamekufa.
The reason the gospel
Inamaanisha nini? Hapa injili ilihubiriwa kwa wale ambao wamekufa. Hapo awali ilihubiriwa kwa wale ambao wamekufa sasa, lakini hii wanazidi kuhubiriwa sasa hivi. Matendo 24:15, kutakuwa na ufufuo wa wafu, na RSV nasema kutakuwa na ufufuo wa haki na wasio haki. Kwa hivyo unapokufa umekufa na utaweza kufuka sawasawa na King James, lakini haya mengine hayataje. Je, tunaweza pata theolojia ya mizimu? Ayubu 19:26 NSV nasema hata baada ya mwili wangu kuchomwa, bila mwili wangu nitamwona Bwana. Je, unamuonaje Mungu? Kama spook, yani ule Kaspa mzimu wa kirafiki, ndivyo utakavyomwona.
As a spook.
Je, King James nasemaje? Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa, na hata katika mwili wangu nitamwona Bwana. Moja ni ufufuo, nyingine sio. Ayubu 26:5, mambo mafu katia chini ya maji na ya mabadiliko.
26:5. They, the shades margin,
Hawa waliokufa wanaogopa chini ya maji. Hii inashangaza, mambo ya kushangaza. Moja hapa ni kusema mambo mafu yanafanyika chini ya maji na wenyeji wake. Kwa hivyo mambo mafu
dead things
ya waliokufa wanatetemeka chini ya maji.
revise,
Kwa hivyo hapo kuna purgatory. NIV inaifanya kuwa mbaya kwamba waliokufa wako katika huzuni kubwa na wale walio chini ya maji na waishiomo ndani yao.
it's more blatant.
Kwa hivyo hapa kuna watu wanachomeka katika purgatory. Kwa hivyo NIV inafundisha kitu ambacho si ya Biblia. King James, basi Mungu anajua jinsi ya kuokoa wataua na majaribu na kuwaweka wasio haki hata siku ya hukumu ili waadhibiwe. Angalia NIV.
Look what the NIV says.
Wasio haki kwa siku ya hukumu akiendelea na adhabu yao.
Day of judgment while
Kwa hivyo hapa tunapata nini? Unaona Biblia hizi zinachukiza sana. Zinachukiza, zinafundisha fundisho tofauti yao. Yaani mikoa mbalimbali ya wafu inafundishwa katika Revise. King James, na wote wakao juu ya nchi watamsujudia, ambao majina yao yameandikwa katika kitabu, wakimaanisha mnyama ambaye alichinjwa kutoka katika kuwekwa misingi ya dunia. Yaani Kondoo aliyechinjwa kutoka tangu kuwekwa misingi ya dunia. RSV, na wote waishio duniani watamwabudu kila ambaye jina lake halijaandikwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Wakorintho wa kwanza inasema akafufuka siku ya tatu. RSV inasema alizikwa akafufuka siku ya tatu. Je, kuna tofauti gani? Tofauti katika moja, yeye ana nguvu ndani yake kuamka kutoka kwa wafu, na kwa nyingine anafufuliwa kwa sababu ana nguvu chache sana. Wakorintho wa kwanza 11:24 ni inasema akaumega akaamuru akisema, twaeni mle, huu ni mwili wangu kwa ajili yenu. RSV akashukuru akaumeza, huu ni mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Kwa hivyo hapa tuna mkate. Kwa hivyo hii ni mafundisho ya Katoliki na hii sio. Kwa hivyo Kristo yuko pamoja nasi, sio kama mtu bali katika roho. Kwa hivyo misa hii inavunja fundisho kwamba atakuja tena siku moja. Kardinali Wiseman anashukuru sana mabadiliko haya. Tunapoona jinsi wana matengenezo walivyodharau Vulgate na jinsi ambavyo waliweza kurudia tena tena, hatuwezi furahi katika ukweli jinsi ambavyo umeweza shinda uongo, kwa sababu hawa bwana wameweza kuithibitisha Vulgate na kuweza kuangamiza Uprotestanti. Nashangaa kama hawa watu walikuwa Maprotestants au walikuwa Majesuiti walioingia katika Uprotestanti. Na jinsi ambavyo tunaona mchungaji Thomas, unapoona katika mabadiliko haya mapya ya Agano Jipya, kamati hii imefanya kazi kubwa na wametoa tafsiri ambayo ni moja nzuri kwa Waprotestanti. Kwa hivyo anasema ni sawasawa na mafundisho ya Kikatoliki na inafanana na Biblia yetu. Gazeti ya Katoliki inasema kwamba Uprotestanti kwa kufa kwa ajili ya matoleo mapya. Uharibifu wa hekali yao ikafanyika na Shekaina ikatoka patakatifu pao kwa sababu ya Biblia hizi, na Uprotestanti ukaweza kuvunjwa. Na hawa watu walifanya mabadiliko machache, lakini wakaweza kuharibu zaidi. Swali ninalopata ni kuuliza, je, Yesu ni mwongo? King James, Yohana 7:8, enendeni kwenye sikukuu, mimi siendi bado kwa sikukuu kwa sababu muda wangu haijafika. RSV, nenda kwenye sikukuu yenyewe, mimi siendi kwenye sikukuu hiyo kwa muda wangu bado haujaja. Hapa Yesu anasema sitaenda, lakini alikwenda. Hapa Yesu anasema mimi bado sijakwenda, na kisha akakwenda. Hapa anasema ukweli na pale ni mwongo. Chagua kama Yesu ni mwongo ama hutaki kwa Yesu kuwa mwongo. Uharibifu mkubwa kwa yote ni kuondoa uungu wa Kristo, na kwa hiyo tutaweza kusubiri kikao kijacho. Asante. Uungu wa Kristo unaondolewa na Islamu inamfanya Kristo kuwa mwanadamu. Tutafanya fundisho zima kuhusu hili, kwa hivyo sitalizungumzia sana. Mathayo 16:22, hasha Bwana, haya hayatakupata.
Forbid, Lord, from thee, Lord.
Kuna tofauti ndogo, hatutaingia ndani. Tito 2:13, tukisubiri tumaini lenye baraka katika RSV, kuonekana kwa utukufu kwa Mungu wetu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Awaiting our blessed hope, the appearing of the glory of our great God and Savior, Jesus Christ.
ASV nasema tukisubiri tumaini lenye baraka kuonekana kwa utukufu kwa Mungu wetu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Looking for the blessed hope of the appearance of the glory of the great God and Savior, Jesus Christ.
King James inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
King James says, looking for the blessed hope of the glorious appearing of the great God and our Savior. Here Jesus is God, here he has only glory that God gives him.
Kwa hivyo hapa Yesu ni Mungu, lakini hapa tu ana utukufu ambayo Mungu anampa.
So he is subaltern to God.
Kwa hivyo ni wa chini kuliko Mungu katika RSV na SAV.
RSV, the Isaiah chapter 7, verse 14.
Isaiah 7:14 inasema hivyo angalia hili hapa.
Listen to this chapter.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, mwanamke mdogo atachukua mimba naye atamzaa mwana na ataitwa Imanueli.
Therefore the Lord himself will give you a sign. Behold, the young woman shall conceive and bear a son, call his name Emmanuel.
Hebu nieleze kwamba mwanamke akipata mimba inakuwa ni ishara kwa mtu yeyote.
Explain to me how a young woman conceiving a child can be a sign for anyone.
Hii inakuwa nani anayefaa hapa?
Qualified?
Kila mtu atamfaa.
Everyone.
Kwa hivyo sio ishara tena, ni legelege mno.
Not a sign at all. Pathetic.
Lakini King James inasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, bikira atachukua mimba naye atamzaa mwana na ataitwa Emanueli.
The King James Version says that the Lord himself will give you a sign that the virgin shall conceive and bear a son and shall call his name Emmanuel. Now that's a sign.
Hiyo ni ishara, lakini ni jambo ambalo si la kawaida.
That's strange. That's something special. Jewish scholars among the RSV translators that obviously wanted to change, and Rabbi Balfour Britner writes the following.
Wasomi wa Kiyahudi miongoni mwa wafasiri walitaka kuwe na badiliko hilo. Balfour Britney anaandika, nafurahia kwamba kosa hili la tafsiri imerekebishwa na kwamba makundi mengi ya Kikristo hawaamini tena kwamba Isaya 7:14 sio utabiri wa Masihi.
I am delighted to know that at least this great error of translation has been finally corrected, and that at least some elements of the Christian world no longer officially maintain that Isaiah 7:14 is a prediction that Jesus was to be born of the Virgin Mary.
Kwa hivyo wameondoa kuzaliwa kwake na bikira.
Okay?
RSV nasema kiti chako cha enzi uungu kinadumu milele.
RSV, your divine throne endures forever. Thy throne, O God, is forever.
Kiti chako cha enzi e Mungu kinadumu milele.
The name of God changed to adjective divine.
Kwa hivyo jina Mungu linabadiliko kuwa uungu. Kwa hivyo inapotajwa katika Waibrania 1:8 inafanywa kutumiwa kumtaja mwana.
When this text is quoted in Hebrews 1 verse 8, it is made to apply to the Son.
Kwa hivyo wameibadilisha hapa katika Zaburi, labda Yesu asiwe Mungu.
So they change it here in Psalm, or else Jesus would be God.
Kwa hivyo Waibrania 1:8 nasema, lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi e Mungu ni cha milele na milele.
Because Hebrews 1 verse 8 says, but of the Son he says, thy throne, O God, is forever and ever. But of the Son he says, thy throne, God, is forever and ever.
Lakini kwa mwana alisema kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele.
So the RSV is the same as the King James.
Kwa hivyo RSV inafanana na King James.
So where did they change it?
Kwa nini waliibadilisha?
They changed it in Psalm.
Walibadilisha katika Zaburi ili Yesu isitumike kwake.
Jesus have it applied to him. Now, this is really serious.
Kwa hivyo hii inakuwa sasa ya nguvu mno.
Proverbs chapter 8, verse 22.
Mithali 8:22, Mungu aliniumba katika mwanzo wa kazi yake.
RSV, the Lord created me at the beginning of his work.
Kwa hivyo Yesu anakuwa nini?
Now, the created being.
Yeye anakuwa aliyeumbwa. NIV inasema Bwana aliniumba mwanzoni mwa kazi yake.
NIV, the Lord brought me forth at the first of his work.
Kwa hivyo anakuwa nini katika NIV?
What is NIV? He's a created being.
Anakuwa kiumbe aliyezaliwa.
The Lord possessed me in the beginning.
Kwa hivyo KJV nasema Bwana alikuwa pamoja nami katika mwanzo wa kazi yake.
He was part of God in the beginning. In the King James, he's God. Here, created being.
Kwa hivyo katika mwanzo alikuwa na Mungu, hakuumbwa.
Daniel 3 verse 25 calls him Son of God, Son of God, Son of the gods.
Kwa hivyo Danieli 3:25 huyu anamuita mwana wa miungu katika RSV. King James inasema mwana wa Mungu, tofauti kubwa.
James, Son of God. Big difference. Now again, Micah 5 verse 2, RSV.
Mika 5:2 inasema RSV, kutoka kwako atakuja yeye atakaye kuwa mtawala katika Israeli, ambaye asili yake ni kutoka zamani, kutoka kwa siku za zamani sana.
You shall come forth for me one who is to be a ruler whose origin is from old, from ancient days, whose going forth have been from old, from everlasting.
Ambaye asili yake ni kutoka zamani, kutoka milele. Kwa hivyo hapa ana mwanzo, ameumbwa, na pale yeye hajaumbwa.
Here he has an origin, he's created. There he has no creator.
Mathayo 1:25, yeye tena sio mzaliwa wa kwanza, yeye ni mwana tu.
Matthew 1 verse 25. He's no longer the firstborn son. He's just, he will have a son.
Katika King James yeye ni mzaliwa wa kwanza.
James, the firstborn son.
Kwa hivyo alikuwa ni bikira.
He was a virgin. But if they remove the virgin bit, they remove it too.
Lakini ikiwa watatoa ubikira, kwa hivyo wataitoa pia hapa.
So they removed it in the RSV.
Kwa hivyo waliitoa pia kwa RSV.
And it goes even worse.
Na sasa inakuwa mbaya zaidi kwa sababu katika tanbihi wanasema kwamba ati Yusufu ndiye baba wa Yesu.
In the footnote, they say that Joseph was the father of Jesus.
King James anasema Yusufu alikuwa mume wa Mariamu, Yesu alizaliwa kwake, aliyemuita jina Kristo.
James, Joseph, husband of Mary, of whom was born Jesus, called Christ. See?
Kwa hivyo
Here he is miraculously born.
hapa anazaliwa kimiujiza, lakini pale ana baba wa dunia hii.
There he has an earthly father.
Ukienda katika King James inasema Yusufu na mama yake walishangazwa na mambo hayo yaliyosemwa kumhusu.
And if you go to the King James, Joseph and his mother marveled at those spoken of him. The Douay, his father and mother.
Douay inasema baba yake na mama yake walishangazwa kwa mambo hayo.
What happened now?
Kwa hivyo inakuwa nini?
Jesus no longer has a miraculous birth.
Yesu hakuzaliwa kwa kimiujiza.
And you'll find the same in the NIV, the child's father and mother marveled at what was said.
Na hiyo utaipata katika NIV, yani baba wa mtoto na mama yake walishangazwa kwa mambo hayo. Mathayo 13:51, Yesu akawauliza, je, mmeelewa mambo haya yote?
Matthew 13, 51. Have you understood all these things? They replied, same thing, yes.
Wakamjibu naam. RSV nasema hivyo hivyo. King James nasema
Yea, Lord. So they recognize him
kwa hivyo walimjua kama Bwana katika King James.
God, Kyrios. Oh, by the way, that's been removed many, many times, hundreds of times in the NIV.
Lakini hii imeondolewa mara nyingi sana, mara 100 katika NIV.
Everywhere where it says Jesus is Lord, God in the NIV.
Kila sehemu ambayo inasema kwamba Yesu ni Bwana imeondolewa katika NIV. Hii nayo inashangaza.
Matthew 19, 16 and 17.
Mathayo 19:16, 17 inasema, Mwalimu, ni jipi lema nitakalotenda ili nipate uzima wa milele?
Teacher, what good thing must I do to have eternal life?
Yesu akamjibu, kwa nini waniuliza kuhusu chema?
And he said to him, why do you ask me about what is good?
Kuna mmoja tu aliye mwema.
One there is who is good. Good master.
Mwalimu mwema, kuna tofauti.
The difference. What good thing shall I do that I may have eternal life?
Nitende gani jema ili nipate uzima wa milele? Naye akamwambia, kwa nini waniita mwema?
Why callest thou me good?
Unaona tofauti?
The difference?
Hakuna aliye mwema ila Mungu tu.
There is none good but one, that is God.
Kwa hivyo kuna tofauti gani hapa?
This is fascinating.
Kuna jambo la kushangaza. Katika RSV
In the RSV,
uwema hauhusishwi na mtu, lakini katika King James anamuita Yesu mwalimu mwema.
goodness is not ascribed to the person. In the King James, he's calling Jesus good master.
Kwa hivyo Yesu anatambua kuna tatizo hapa na anamwambia Kwa nini unaniita mtu mwema?
Jesus recognizes something. Call me good master?
Kwa sababu unajua kwamba kuna mmoja ambaye ni mwema, ambaye ni Mungu.
For surely you know that there is one that is good, and that is God.
Kwa hivyo alikuwa anasema nini?
So what is he saying? You have recognized something.
Umetambua kitu, na umetambua nini?
What have you recognized?
Umetambua kwamba mimi ni Mungu.
Recognized that I am God.
Hivyo ndivyo anavyosema. Kwa hivyo hiyo imeondolewa, hayo yamebadilishwa.
That's gone. That's changed. So Jesus is not recognized by this young man as God.
Kwa hivyo Yesu hatambuliwi tena na huyu bwana kama Mungu.
We're going to get deeper into this.
Tutaingia ndani ya mambo hayo.
Matthew 27:35.
27:35 Mathayo.
Everywhere, just about everywhere in the new translations, where the Bible says that it might be fulfilled which was spoken by the prophet.
Kila sehemu katika toleo mpya, sehemu Biblia inasema kwamba ili litimie neno lililonenwa na nabii, waliyagawanya mawazo yangu na juu ya vazi langu waliipigia kura.
They parted my garments among them, and upon my vesture did they cast lots. Everywhere where the Bible says that, the modern translations have removed it.
Sehemu inasema kwamba hizi toleo mpya imeiondoa. Kwa nini wameiondoa katika toleo mpya?
Why did they removed it in
Nitakwambia kwa nini.
Why?
Kwa sababu inaonyesha kwamba Yesu ni utimilizo wa unabii.
Because it proves that Jesus is the fulfillment of prophecy.
Kwa hivyo wameiondoa ili asiweze kutimiza unabii kila sehemu.
And so that he does not fulfill prophecy. Everywhere.
Mathayo 2:15 inasema, kutoka Misri nimemuita mwanangu, kutoka Misri nitamuita mwanangu.
Matthew 2:15. Out of Egypt I called my son, out of Egypt did I call my son.
Hosea hapa hakuitimilizwa unabii kwa sababu haya ni maneno yaliyotumiwa katika Hosea, yakitumiwa katika Agano Jipya yalibadilika ili Hosea isiwe ni utimilizo wa unabii.
Hosea is now not a fulfillment of prophecy, because those are the exact words used in Hosea, applied in the New Testament, changed them so that Hosea is not a fulfillment of prophecy. Mark 15 verse 3.
15:3 Marko inasema, nao wakuu wa makuhani walimshtaki kwa mambo mengi, lakini hakujibu neno.
And he answered nothing, it said. The chief priests accused him of many things, the King James says, but he answered nothing.
Kwa nini wametoa hii na katika matoleo mengine?
Take away the RSV and the NIV and the ASV?
Kwa sababu ni utimilizo wa unabii, ni unabii uliotimia.
I'll tell you why. Because it's a fulfillment of prophecy. Fulfillment of prophecy. Take it away.
Wameiondoa. Yesu hawezi kutimiza unabii.
Fulfill the prophecy.
Yeye sio mwema kuliko yeyote.
He's no better than any one of us. And the scripture was fulfilled which says that he was numbered with the transgressors.
Maandiko yalitimia yaliyosema alihesabiwa miongoni mwa wakosaji.
RSV gone.
Katika RSV imeondolewa, Marko 15:28.
Mark 15:28. 1 John 4 verse 3.
Yohana wa kwanza 4:3, kila roho isiyokiri kwamba Yesu Kristo hakuja katika mwili, hii ni kitovu cha mafundisho yetu, asiyo ya Mungu bali ya mpinga Kristo.
Every spirit that confesses not that Jesus Christ is come in the flesh. This is a central dogma. It's not of God. It's the spirit of Antichrist.
RSV inasema kila roho isiyomkiri Kristo siyo ya Mungu.
RSV. Every spirit which does not confess Jesus is not of God.
Inashangaza. NIV inasema kila roho isiyomkubali Kristo siyo ya Mungu.
NIV. Every spirit that does not acknowledge Jesus is not from God.
Kwa hivyo wakiwa wameacha hili, ni kusema kwamba NIV na RSV iliandikwa kwa roho ya mpinga Kristo.
If they leave it out, then I must assume that the NIV and the RSV was written by the spirit of Antichrist, right or not?
Ndiyo ama hapana?
Yes or no?
We unaweza sema nini?
Have to, because it's not there, they're denying it.
Lazima, kwa sababu wameiondoa, kwa hivyo wanaikataa.
His post-resurrection appearance in the RSV, the original gone.
Kuonekana kwake baada ya kubatizwa, RSV, neno la hapo awali limeondolewa. Mathayo 6:13, King James inasema usitutie katika majaribu, bali tuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Matthew 6:13, King James. And lead us not into temptation, but deliver us from the glory forever and ever. Amen.
Amina.
Gone.
Imeondolewa. Kwa nini waliitoa katika Douay, RSV na NIV?
Why did away in the RSV and NIV?
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu umeondolewa, kwa sababu Yesu Kristo hafai kuinuliwa.
For thine is the kingdom, the power, and the glory. Gone. Jesus must no longer be exalted. Luke 11:2.
Luka 11:2, Baba, jina lako litukuzwe.
Father, hallowed be your name. This is interesting.
Jambo hili lashangaza. Ufalme wako uje.
Your kingdom come, etc. He said to them, when you pray, say, Father, hallowed be your name.
Aliwaambia mnaposali salini, Baba, jina lako litukuzwe, katika NIV.
NIV, King James.
King James anasema, naye akawaambia mnaposali salini, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie hapa duniani kama huko mbinguni.
And he said to them, when you pray, Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Now, why remove all those verses?
Kwa nini waondoe mafungu haya? Unaona, katika hapa RSV na NIV unaweza kumwabudu nani ama kusali kwa nani?
See, here in RSV and NIV, you can pray to who?
Unaweza kusali kwa papa na unaweza tumia papa kama Mungu wako, lakini hapa huwezi, kwa sababu huyu ni baba yetu aliye mbinguni, hawezi kuwa papa.
You can have the Pope as God. You can have the Pope. But here you can't, because our Father who art in heaven cannot be the Pope.
Kwa hivyo waliondoa mafungu hayo.
So let's take those verses out.
Luka 11:24 King James nasema akawaambia mnaposali, maneno yale yale katika mafungu hayo.
Luke 11:8. And he said unto them, when you pray, the same story. All those texts, RSV and NIV, they're all taken out.
RSV na NIV yameondolewa. Kuonekana kwake baada ya kufufuka, Luka 24:40, RSV imeondolewa.
Post-resurrection appearance omitted, Luke 24:40, RSV missing.
King James baada ya kuzungumza nao aliwaonyesha mikono yake.
King James, and when he had thus spoken, he showed them his hands and his feet.
Kwa hivyo waliondoa Marko na pia waliondoa katika Luka.
So they took out Mark, they take it out in Luke as well. What about his miraculous ascension?
Je, kupaa kwake kwa miujiza akachukuliwa juu mbinguni nao wakamwabudu.
He was carried up into heaven, and they worshipped him.
Iliondolewa kabisa, imeondolewa. Alipokuwa akiwabariki alitengana nao, nao wakarudi Yerusalemu kwa furaha.
While they blessed him, they returned to John 3:13.
Yohana 3:13 tena, hakuna aliyepaa kwenda mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, mwana wa mtu ambaye yupo mbinguni.
Again, no one has ascended into heaven but he from heaven, the Son of Man, which is in heaven. What does that make Jesus?
Inamfanya Yesu kwa nani?
It makes him God who is now in heaven.
Inamfanya Mungu aliye mbinguni. Wameondoa hiyo. Hebu angalia hili, Yohana 6:33, Mkate wa Mungu ni ule ulioshuka kutoka mbinguni.
Now, notice John 6:33. For The bread of God is that which comes down from heaven. The bread of God is he which comes down.
Katika King James, mkate wa Mungu ni yeye aliyeshuka kutoka mbinguni.
There is bread, but there it's
Pale kuna mkate, lakini hapa inamzungumzia mtu. Tofauti kubwa mno.
big difference.
Yesu Kristo hapa anaondolewa kwa hatua kutoka katika toleo hizi mpya.
Jesus is systematically removed in the modern translation.
Kweli nawaambieni, yeye aaminiye yuna uzima wa milele.
Truly, truly, I say unto you, he who believes has eternal life. He believes what?
Anaamini nini?
That frogs are God?
Kama miungu ni Mungu?
There are religions that believe that.
Kuna dini zinazoamini kwamba chura ni Mungu na zipo pale Japan kwa mfano.
Why they? They live and living in the wild in Japan, for example.
Wanaoamini nini?
Believes what?
Mother Teresa aliwahi sema kwamba kile unachokiamini kuwa Mungu lazima uikubali kuwa ni Mungu.
Mother Teresa says whatever you believe God is, that you must accept. That's good enough. No, no, no.
Hapana. King James inasema kweli nawaambieni, yeye aniaminiye mimi yuna uzima wa milele.
King James says, verily, verily, I say unto you, he that believeth on me has eternal life.
Hiyo imeondolewa.
God.
Maneno mawili yameondolewa na ni tofauti kubwa.
Two words.
Yohana 16:16 RSV inasema bado kitambo kidogo nami hamtaniona, na baada ya kitambo kidogo tena mtaniona.
John 16:16, RSV. A little while and you will see me no more. Again a little while and you will see me. I laugh about this verse.
Huwa anacheka kuhusu fungu hili.
You know what this verse means?
Unajua inamaanisha nini?
Jesus was playing hide and seek.
Kwamba Yesu alikuwa anafanya mchezo wa kujificha na kuonekana.
He was peeping behind the tree.
Alikuwa nyuma ya mti akisema sasa hivi mtaniona, baadaye hamtaniona tena.
He was standing there behind the tree and he says, now you see me, now you don't.
Sasa mtaniona, baadaye hamtaniona kidogo.
Now you see me, now you don't. It's pathetic.
Hili ni legelege mno.
God never put a text like that in the Bible.
Mungu hawezi tia fungu kama hii katika Biblia. NIV ni sawasawa na hilo.
NIV, what it says, a little while you will see me no more, and then after a little while you will see me.
Bado kitambo kidogo naje mtaniona, na baada ya kitambo kidogo hamtaniona. Kwa hivyo atasimama nyuma ya mti na kufanya hivyo.
Well, I'm going to stand behind the tree. That's what I'm going to do.
Lakini King James inasema bado kitambo kidogo hamtaniona tena, na tena bado kitambo kidogo hamtaniona, kwa sababu na kwenda kwa Baba.
King James says, a little while and you shall see me, and again a little while and you shall not see me, or a little while you shall not see me, and again a little while and you shall see me, because I go to the Father. That makes sense.
Hiyo ina mantiki sana.
Which one do you think God spoke?
Je, gani unadhani kwamba Mungu alizungumza? Ni gani?
You tell me.
Hebu nyinyi niambieni. Ni wazi ni hili.
Obviously this one. This is pathetic.
Hizi zingine ni za kusikitisha mno.
Absolutely pathetic.
Huwa nakasirika kwa ajili yao.
I get angry sometimes. I must calm down.
Lazima nitulie.
John 16:23.
Yohana 16:23, mkimwomba Baba chochote atawapeni yote kwa jina langu.
If you ask anything of the Father, he will give it to you in my name. Whatever you shall ask the Father in my name, he will give it to you.
Chochote kile mtakachomwomba Baba kwa jina langu atawapeni.
There's a huge difference between those texts.
Kuna tofauti kubwa kati ya mafungu haya.
You just think about it.
Hebu fikiria kuhusu hayo.
Here, the whole character of God, truth is implied here.
Hapa ni tabia ya Mungu na kweli yake inayotumika hapa, na kila kitu amekiondoa.
Anything goes.
Matendo 2:30, kwa sababu alikuwa nabii na alipojua kwamba Mungu yuna upanga na kiapo kwake kufanya moja wa wazao wake kuwa mfalme.
Acts 2 verse 30. Being therefore a prophet and knowing that God had sworn with an oath to him that he would set one of his descendants throne. Yeah.
Hapa kiapo kwake kwamba uzao wake kimwili angemwamsha kuketi katika kiti cha enzi cha enzi, kiti cha eke cha enzi.
Oath to him that the fruit of his loins according to the flesh, he would raise up Christ to sit on his throne. Why do you think the flesh?
Kwa nini alitoa mwili basi? Kwa nini walitoa kimwili?
Because they deny the doctrine that the physical coming of God in the flesh.
Kwa sababu wanakataa fundisho kwamba Yesu Mungu hakuja katika mwili.
He who denies it is what?
Yeye anayekataa ni nani? Ni mpinga Kristo.
Antichrist.
Hapa tena tuna hiyo roho ya mpinga Kristo katika RSV.
Again, the spirit of Antichrist in RSV.
8, 8, 36, 37 Matendo.
Acts 8, verse 36 and 37. Well, this is a sad one.
Hii nayo ni ya huzuni.
The whole atonement gone. If thou believest with all thine heart, thou mayest.
Ikiwa utaamini kwa moyo wako wote waweza kubatizwa. Naye akajibu na kusema, naamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
I believe that Jesus Christ is the Son of God. The whole verse, 37, take it out.
Fungu lote hilo limeondolewa.
Not Jesus saves you, you save yourself.
Sasa hapa Yesu hakuokoi, wewe wajiokoa.
That's how you get saved, you save yourself.
Ndivyo wanavyosema watu hawa.
Acts 9, verse 29.
9:29 Matendo inasema pia aliongea na kubishana Wayahudi wasemao Kigiriki, lakini wao wakajaribu kumuua.
He talked and debated with the Greeks and Jews, but they tried to kill him. What is that? King James. He spoke boldly in the name of the Lord Jesus and disputed against the Grecians, but they went about to slay him.
King James inasema alizungumza kwa ujasiri katika jina la Yesu na kubishana na Wagiriki, lakini walitaka kumuua. Unaona tofauti?
What makes the difference?
Kuna tofauti gani hapa? Yesu ndio tofauti.
Jesus makes it. You want an ecumenical Bible?
Ikiwa unataka Biblia muungano wa kidini, basi hapa tu ni kubishana, lakini hapa mabishano ni kumuhusu Yesu Kristo.
Here's argument and debate. Here, the debate is about he makes
Yeye ndio tofauti.
Acts 22:16.
26:16 Matendo, osheni dhambi zenu mkiita jina lake.
And wash away your sins, calling on his name.
NIV, osheni dhambi zenu mkiita jina lake.
NIV. And wash your sins away, calling on his name. And wash away your sins, calling on the name of the Lord.
Osheni dhambi zenu mkiita jina la Bwana.
One of those with
Kwa hivyo wameondoa moja ya haya maneno.
the gospel concerning the Son, his Son, Christ our Lord.
Injili kuhusu mwanaye Yesu Kristo Bwana yetu.
Well, it could be his son Lucifer.
Labda anaweza kuwa mwanaye Lucifer, lakini hapa ni mwanaye Yesu Kristo Bwana wetu.
Here it is, his Son, Christ our Lord.
Tofauti kubwa.
Romans 9:5.
Warumi 9:5 inasema kwa namna ya kimwili ndiye Kristo, Mungu juu ya vyote.
According to the flesh, did Christ, God who is over all. And concerning the flesh, Christ came who is over all.
King James inasema alikuja kimwili yeye aliye juu ya vyote. Hapa Yesu Kristo yuko juu ya kila kitu.
Jesus is higher than everything else. There is the difference.
Pale kuna tofauti. Sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu.
We shall all stand before the judgment seat of God, says RSV, Romans 14:10.
Inasema katika RSV Warumi 14:10 inasema, katika King James inasema tutasimama sote mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo.
But the King James says we shall all stand before the judgment seat of Christ.
Kwa hivyo inamfanya Kristo kuwa Mungu, na sio hilo tu, inamuinua Yesu Kristo kama hakimu.
Christ God. And not only that, it exalts Jesus as the judge.
Lakini hapa wametoa kazi hiyo ya Yesu kutoka kwake na kufanya ikawa ya kawaida.
Here, they have removed this privilege from Jesus and made it 1 Corinthians 15:47.
Wakorintho wa kwanza 15:47, mtu wa kwanza alitoka duniani, mtu wa mavumbi, mtu wa pili ni wa mbinguni.
The first man is from the earth, a man of dust. The second man is from heaven. The first man is of the earth, man is the Lord from heaven.
Mtu wa kwanza ni wa duniani na wa pili ni mtu yule Bwana kutoka mbinguni.
Big difference.
Kuna tofauti kubwa.
Now, 1 Timothy 3:16, God, great indeed, we confess, is the mystery of our religion.
Sasa Timotheo wa kwanza 3:16, tunakiri siri kubwa ya kidini, alionekana katika mwili.
He was manifest in the flesh.
Nani alionekana katika mwili?
Who was manifested in the flesh?
Hebu niwaulize.
Hello? Would you care to look at me?
Hebu niangalie mimi, naonekana katika mwili?
I am manifested in the flesh.
Hebu niangalie, mimi ni mwili na mifupa.
Flesh and bone. It's no big deal.
Sio tatizo hapa. Lakini hapa katika NI King James nasema bila mabishano, hili ndilo siri kubwa ya uungu, Mungu alionekana katika mwili.
Here, without controversy, great is the mystery of godliness. God There's a difference.
Kuna tofauti.
You see how they systematically reduce Jesus and how they take him out of the gospel?
Unaona jinsi ambavyo wanapunguza Yesu Kristo na jinsi ambavyo wanamtoa katika Injili ni aibu kubwa.
It's a shame. It's a crying shame.
Na hii hapa ndio kubwa mno.
This one is the bomb.
Unajua jinsi kuna mabishano kuhusu fungu hili na kuhusu Utatu Mtakatifu.
You know how much debate there is in the world today about the Trinity? And they say, Trinity is not doctrine of the Bible.
Wanasema kwamba utatu sio fundisho la Biblia, kwamba lazima iondolewe.
It has to be removed. And they're right, you cannot prove it in the NIV
Na huwezi kuithibitisha katika NIV wala RSV.
You cannot prove the Trinity.
Hauwezi thibitisha utatu.
And they say it's Roman Catholic doctrine.
Na wanasema ni fundisho la Kirumi. Lakini fikiria, fundisho la Kirumi ni baba, mama na mtoto katika namna ya kindani.
No, hang on a second. Roman Catholic doctrine is father, mother, child on the esoteric inner circle. For the voyeur, Father, Son, and Holy Spirit.
Lakini kwa watu wa nje wanafundisha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini watu wa ndani ya Wakatoliki, nitaweza kufafanua hii baadaye kwamba wanafundisha Baba, Mwana na Mama.
Esoteric doctrine of Roman Catholicism, I'll prove this in a later lecture. Father, mother, child. But it is a copy of the heavenly.
Lakini wameiga ile ya mbinguni ambayo unaweza kuiona.
And here you can see it, 1 John 5:7.
Yohana wa kwanza 5:7, kuna watatu wanaoshuhudia mbinguni.
For there are three that testify.
Hakuna kitu wamesema tena.
Nothing said.
King James, kuna watatu wanaoshuhudia mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu wa wote hawa wote ni wamoja.
King James, there are three that bear record in heaven: the Father, the Word, the Holy Ghost, and these three are one. That makes Jesus God.
Inamfanya Yesu kuwa Mungu na kumfanya katika Utatu Mtakatifu.
Part of the triune Godhead. This text shows that there are three powers in heaven: the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Kwa hivyo fungu hii inaonyesha kwamba kuna nguvu tatu mbinguni, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
And all three are in the fullest sense God.
Na wote hawa watatu wapo katika hali ya uungu.
That's what the text says.
Hivyo ndivyo inavyosema.
Out.
Imeondolewa katika toleo mpya.
Away with it in the modern translation.
Bwana anawakalia, lakini kwao humdhihaki, lakini kwenu apewe utukufu.
God rested upon you, and their part is evil spoken of by on your part is glorified. God.
Imeondolewa.
The glorification of Jesus is removed in 1 Peter 4 verse 14.
Utukufu wa Yesu umeondolewa katika Petro wa kwanza 4:14. Ufunuo 1:11 inasema walitoa nini?
Revelation 1:11, what did they remove? I am the Alpha and the Omega, the first and the last.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
God.
Imeondolewa.
His eternal Godhood 5:14.
Yeye ni Mungu wa milele. Ufunuo 5:14 inasema na wale wanyama wale wanasema amen, wale wazee 24 wanaanguka chini na kumwabudu yeye aishie milele na milele.
4 and 4 beasts said amen, and the 4 and 24 elders fell down and worshipped him that liveth forever and ever.
Yaani yeye ni Mungu wa milele, yeye ni wa milele.
Eternal Godhood. He is eternal. Gone out of the RSV, gone out of the NIV.
Imeondolewa katika RSV, imeondolewa katika NIV.
Well, Matthew chapter 4 verse 4.
Mathayo 4:4, naye akajibu, imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
But he answered and said, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. How must you know what God said if they've confused it to such an extent?
Je, unajuaje kama kitu Mungu anasema ikiwa wamekanganya mambo haya?
And just based on simple logic, which one do you think probable correct text?
Lakini kwa mantiki tu rahisi, je, unadhani gani ni nakala ambayo inafaa katika King James na ile nyingine?
The one that's rendered in the King James or the one that's rendered in the other one? Which one do you say?
Wewe unadhani gani?
It can only be King James.
Inaweza kuwa King James kwa sababu hizi zingine ni za wana mafungu ya kusikitisha.
Some of the verses are so pathetic. That's the only word for them.
Wana mafungu ya kusikitisha mno, ni neno zuri,
Pathetic. Nice word. Rolls off the tongue. And they make no sense whatsoever.
lakini haina mantiki yoyote.
Now, here's an interesting thing.
Kuna kisa hapa.
This is St. Catherine's Protectorate, Mount Sinai.
Kuna kanisa hili la St. Catherine pale mlima Sinai.
What was given at Mount Sinai?
Nini iliyotolewa pale mlima Sinai?
What did God give Moses at Mount Sinai?
Mungu alimpa nini Musa pale mlima Sinai?
He gave the law, he gave the whole Bible to him, the Pentateuch, the first 5 books.
Alitoa Biblia nzima pale, alimpa Torah, vitabu vile vitano.
He received them directly from God, and he wrote them down in a book called the Law of Moses.
Alipokea kutoka kwa Mungu na akaandika katika kitabu na inaitwa Sheria ya Musa.
And this camel has nothing to do with it, it's just there.
Lakini ngamia hii haina uhusiano wowote tu, ila ilionekana vizuri nikaipiga picha.
Now, here is Mount Sinai.
Hii ni mlima Sinai na wanasema kwamba mawe yale yalikatwa kutoka katika jiwe hili, lakini ni utamaduni tu.
They say that the tablets of stone were hewn from this very rock. Well, that's just traditional delivery. Up we go to Mount Sinai.
Pale juu unapoenda mlima Sinai, pale hapa ndipo Mungu alizungumza, ikiwa ndiyo eneo halali, lakini sina uhakika.
Here it is where God spoke, if it is really sure, but nevertheless, where God spoke in great majesty and gave the law.
Mungu alipozungumza kwa utukufu mkubwa na kutoa sheria yake.
At the top there's a little Coptic church, and it's tough climbing up there.
Juu pale kuna kanisa la Kikoptic na ni vigumu kupanda juu, nilipatwa na shida kidogo, lakini tuliposhuka chini tulipata bakuli la Elijah unaposhuka chini.
This off. And let's go down and go, and then you find something else. Elijah's basin.
Na kuna ishara pale, utaangalia mlima Sinai na bakuli la Elijah.
There's the sign, Sinai, Elijah's basin down there. And tradition says this is where Elijah came when he ran away from Jezebel.
Na utamaduni unasema kwamba Eliya alikuja hapa alipomkimbia Yezebeli. Hebu fikiria hivi, Hapa katika Sinai Mungu alitoa neno lake.
Think about this. Here at Sinai, God sends his word. Great thought.
Ni fikira kuu. Elijah alikimbia katika eneo hili ili kujificha kutoka kwa Yezebeli.
Elijah ran to this place, and this is where he hid from Jezebel. Why did he run from Jezebel?
Kwa nini alimkimbia Yezebeli?
What had he done that he should run from Jezebel?
Alikuwa amefanya nini ili amkimbie Yezebeli?
I'll tell you what he'd done.
Nitakwambia alichokifanya. Alikuwa na mpambano na wale makuhani wa Baali.
He had a confrontation with the priests of Baal. A mighty confrontation between truth and error.
Kulikuwa kuna mpambano mkubwa kati ya kweli na uongo. Na baada ya mpambano huo, Mungu alimchukua hadi Sinai.
And after the confrontation, God took him back all the way to Sinai. That's where the word came from.
Hapo ndipo neno lake lilipotoka. Hapa hiyo ndiyo iliyoleta mpambano.
That's what made the confrontation possible.
Sasa nini ambayo inasimama katika mlima Karmeli siku hizi?
What stands on Mount Carmel today?
Kuna kanisa kubwa ya Wabahai ambayo inafundisha kwamba dini zote ni sawa, hakuna tofauti kati ya dini.
Huge Baha'i temple. Preaches that all religions are the same. There's no difference between the various religions.
Kwa hivyo inaonekana kana kwamba katika siku za mwisho fundisho mpya limekuja, hakuna tofauti kati ya dini.
So it seems as if in the last days, a new doctrine has come in. No difference between religions.
Lakini Eliya alihubiri kwamba kuna tofauti na kuna hukumu, na alirudi katika sheria hapa katika Sinai.
But Elijah preached there is a difference and there is a judgment. And he comes back to the law here, Sinai.
Siku hizi hapana.
Today, on Mount Carmel, there is a Baha'i temple which says all religions are exactly the same.
Katika mlima Karmeli kuna kanisa la Wabahai ambayo inasema kwamba dini zote ni sawa.
And something else.
Kuna kitu kingine. Kutoka Sinai neno la Mungu lilienda katika ulimwengu.
Sinai, the word of God to the world.
Lakini kutoka Sinai siku hizi kuna kitu kingine ambacho kinaendea ulimwengu.
And from Sinai today, something else goes into the world. There is a monastery, St.
Kuna kikanisa hapa, kanisa ya Mtakatifu Catherine, ambapo maandiko ya Sinaiticus zilipatikana.
Catherine's Monastery. That is where the Sinaiticus text was found. That is the text on which all the corruptions which we've just read in the Bible are based.
Hapa ndipo nakala ambayo ilileta hayo mchafuko ambayo tumeangalia.
So here, from Sinai, a new word is sent out into the world.
Ni kusema kwamba kutoka katika Sinai neno fulani likapelekwa ulimwenguni, tofauti na ile ya Mungu iliyotiwa unyajisi, ambayo ni tofauti.
Corrupt word. So Carmel is corrupted. There is no difference.
Kwa hivyo Karmel imeweza kutiwa ufisadi.
God is not a God that says, come out, be separate, make a difference between them and those that worship the living God.
Mungu sio Mungu ati anayesema toka na uweze kujitenga, kuwa tofauti kati ya wao na wale wanaomwabudu Mungu wa kweli.
The one message sent into the world today, and the other one is, here's the ecumenical word We are all one in one pot.
Kuna fundisho lingine linalotumwa duniani siku hizi, na kuna moja ambayo inasema kwamba neno la kiekumene, njoo pamoja tuketi katika mtungi mmoja.
The devil hates Carmel.
Shetani anachukia Karmeli, shetani anachukia sheria ya Mungu na anaipiga vita hapa.
The devil hates the law of God, and he is countering right here. He has taken that God used and made it his own.
Yeye amechukua ile ambacho Mungu alitumia na kukifanya kuwa chake.
He is sneaky.
Yeye ni mjanja. Je, utakubaliana?
I think he's very sneaky.
Nadhani kwamba yeye ni mjanja mno.
1 Kings 18:21, and Elijah came nigh all the people and said, how long halt ye between two opinions?
Wafalme wa Kwanza 18:21, naye Eliya aliwakaribia watu wote akanena, mtasitasita kati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu haya mfuateni.
If the Lord be God, follow him, but if Baal, then follow him. And the people answered him not a word.
Lakini watu hawakujibu neno lolote.
They would have preferred to worship both.
Walitaka kuabudu wote ili wawe na amani.
They would have had peace and quiet.
Siku hizi wanataka kufanya hivyo, wanataka kuabudu wote.
Today, they want to do the same thing. They want to worship both. I would like to invite three people, three volunteers.
Lakini ningependa kuwakaribisha watu watatu, watu ambao watajitolea watatu. Mmoja aje na Biblia ya NIV, mwingine aje na Biblia ya RSV na mwingine aje na Biblia ya King James.
One with an NIV, one with a Revised version, if you have one with you, and one with a King James, just to come front, and we'll do a little experiment.
Waje hapa mbele ili tuwe na zoezi dogo hapa haraka haraka.
Just a quick one, just for fun.
Hili ni kubwa.
Great. Now, I don't know how quickly you can find it, but let's just look up a few.
Sijui mtakuwa mnafungua haraka mafungu haya, lakini hebu tuangalie machache.
Will you look up Matthew chapter 17, verse 21?
Hebu angalia Mathayo 17:21. Mathayo 17:21.
Matthew chapter 17, verse 21. Shall I hold it for you? I'll hold it for you. Verse 21.
21. Hebu soma katika King James.
You read it out of the King James.
Lakini wa namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Unaona hapa kwamba inasema ni kuomba na kujifunga.
It's not out but by prayer and fasting. What does the
NIV inasemaje? Siwezi kuiona, haipo. Anasema haipo.
Oh, yeah?
He replied,
Akajibu, hii ni 20, nataka usome 21.
Okay.
Oh. Anasema haipo, haipo. Anaona haipo.
Oh, it doesn't say.
Haina 21.
What does the RSV say?
RSV inasemaje? Anasema haina chochote pia, haina.
It doesn't say it either. Let's 18 verse 11.
Hebu tuende Mathayo 18:11.
18 verse 11.
18:11, King James inasemaje? Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kuokoa kilichopotea.
Wow, that's a potent verse.
Hiyo ni fungu muhimu.
How many sermons have been preached on that?
Mahubiri mengi yamehubiriwa kwa haya.
What does the
NIV inasemaje?
It says verse 10 and verse 12.
12:12 inasema hakuna 11.
There is no verse.
Hakuna 11.
Oh, okay. What does the RSV say?
RSV inasemaje?
Can't find it in there?
Hautaipata.
Oh, that's
Oh, ni huzuni mkubwa.
What about Matthew 23 verse 14?
Mathayo 23:14, hebu soma kwa ajili yangu.
Will you read that for me?
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula katika nyumba za wajane, kwa unafiki mnasali sala ndefu, na hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi.
Woe unto you, scribes and Pharisees, ye devour widows' for a make long prayer. Therefore ye shall receive the greater damnation.
Wow.
Hapa wahubiri ambao wamejiinua hapa wanapigwa chini.
Clergy that is so exalted now gets one knock.
Je, yako inasemaje?
Verse 14, are invited, but
14 inasemaje? Hebu angalia vizuri. Hebu angalia. Je, hiyo ni Mathayo 23:14?
Is that Matthew 23:14?
That's just, yeah.
Hapo hapana. Hebu soma 22:14.
23:14, sorry.
Haipo 14.
Just
Kuna 13 na 15.
Oh, surely, they must be so exalted Jesus made a mistake with that verse.
Bila, hebu hao watu wanaona kwamba Yesu alifanya makosa, kwa hivyo waliondoa. Yako inasemaje?
What does yours say?
Oh, haipo kabisa.
It doesn't have it either. What about Mark 7:16?
Je, Marko 7:16? Marko 7:16, hebu tusome.
You can also verify this.
Fungua katika Biblia yenu na muweze kuthibitisha haya mambo nyinyi wenyewe. 7:16.
If any man hath ear, let him hear.
Yeye aliye na sikio na asikie.
Verse
14, 15 zipo, lakini 16 haipo. Hakuna 16.
No verse 16.
Pia hapa haipo.
It's important to listen to the word of God.
Ni vizuri kusikia neno la Mungu, kwa hivyo wameiondoa.
No, let's take that out. What about Mark 9:44?
Je, Marko 9:44?
9.
9:44. Ambamo humo funzo wao hawafi wala moto hauzimiki.
Where their dieth not, fire is not quenched.
There's a verse
Kuna 43, kuna 45, lakini hakuna 44.
5, 4.
No verse 44.
Hakuna 44.
No verse 44. That's a
Hiyo ni fungu la kushangaza, lakini tutailizungumzia baadaye.
later. What about verse 46?
46,
9.
9:46,
46,
ambamo humo funza wao hawafi.
Same one.
And
Yeah, it's left out
Imeondolewa pia pale.
There's a verse
Kuna 45, 47, lakini 46 ipo.
7, but no verse 46.
Je, Marko 11:26?
About Mark 11:26.
11:26.
Lakini ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
No, verse
Hapa kuna 27, 27, lakini hakuna 26.
26.
Tunaweza kurudia tena tena kwa muda mrefu sana, lakini hizi mafungu haipo kabisa.
For a long, long time. None of those verses will be there.
Kwa hivyo hebu tuendelee katika mafungu fulani walioyakanganya.
Go to some interesting verses that are. Let's go to Acts 9, verse 5 to 6.
Matendo 9:56.
Acts chapter 9, verse 5.
Matendo 9:56. Akasema, unani Bwana?
Who art thou, Lord?
Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Persecutest.
Ni vigumu kupiga miiba.
It is hard against the pricks.
Acts 9,
Matendo 9:56 anasema, wewe ni nani Bwana?
Lord.
Sauli aliuliza. Mimi ni Yesu unayeniudhi mimi.
Persecuted replied, get up and go into the city, told what you must do.
Akajibu, amka sasa, ingia mjini, nawe utaambiwa cha kufanya. Sawa. Na RSV nasemaje? Akasema, mimi ni Yesu unayeniudhi wewe.
Who are you, Lord?
Amka ukaingia mjini, nawe utaambiwa cha kufanya.
I am Jesus, whom you are persecuting. Arise and enter the city, and you will be told what you are to do.
Kwa hivyo nini kimeondolewa hapa?
So what has been left out?
Kipengee hili chote hiki ambapo kuna mabishano na mapigano katika dhana mbili.
Part where there is opposition and battling against two factions. So in the Ecumenical Bible, you don't want division, you want unity.
Kwa hivyo katika Biblia ya Muungano hatutaki utofauti, tunataka umoja. Kwa hivyo mafungu yanayoleta kufanya uamuzi na maondolewa.
Division text make a decision that gone. Go to Romans chapter 8, verse 1.
Warumi 8:1.
Romans chapter 8, verse 1.
Warumi 8:1. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya wao walio katika Kristo Yesu, wanaotembea sio katika mwili bali katika Roho.
Are in
Therefore,
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Je, ya mwisho iko wapi?
Where's the last?
up there.
Oh.
Kwa hivyo ukiwa na Yesu unaokolewa.
You have Jesus, you are saved.
Hakuna haja ati ya kubadilisha maisha yako.
Change necessary in your life. What about the RSV?
Je, RSV nasemaje?
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa hivyo hakuna haja ya mabadiliko.
No change who walk not after the flesh.
Wao wasiotembea katika mwili.
Does that apply change conversion, yes or no?
Je, hiyo inaonyesha kubadilika kwa tabia? Ndiyo, bila shaka imeondolewa, kwa sababu tunataka kuwa na umoja mkubwa.
Absolutely. Gone. Because we want to have one big unity. What about, these are all verses that we didn't even deal with in this lecture.
Haya ni mafungu ambayo hata tujayataja katika fundisho hili, na tunaweza endelea tena na tena na tena na tena.
And we could carry on and on and on and on and on with them. What about 1 Timothy 3:16?
Je, Timotheo wa kwanza 3:16? Hebu tuangalie hilo.
Let's just look at that.
Hebu tuangalie Timotheo wa kwanza 3:16.
1 Timothy 3, verse 16.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana malaika, kahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa katika roho.
Great is the mystery. God was manifested in the flesh, justified in the spirit, seen of angels, preached unto the Gentiles, believed on in the world, received up into glory.
Was it first 3:16?
3:16, 3:16. Haipo. Ipo hapa, ipo hapa.
The
Msingi na nguvu ya kweli ndio hii, siri ya utauwa ulio mkuu, alionekana katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho,
question, the body is great. Appeared in the body, was vindicated by the Spirit, seen by angels, preached among the nations, believed on in the world, taken up into glory.
alihubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Na pale uko nayo.
You have the same. He was, right?
Bila shaka tunakiri siri ya utauwa ulio mkuu, alionekana katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, alihubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
And you take that home with you tonight, then that is the crux of the matter.
Na ukiwa utachukua ujumbe huu jioni, na hii ndio kitovu cha mambo.
The King James Version says,
King James inasema Mungu alionekana katika mwili.
God was manifest in the flesh. Jesus Christ is God.
Yesu Kristo ni Mungu. Yesu Kristo ndiye tu anayeweza kukuokoa.
Jesus Christ is the only one who can save you.
Yesu Kristo ndiye tu ambaye kwake twaweza kuokolewa, kwa sababu yeye tu ndiye aliyekuumba, yeye tu ndiye anayefaa kukuokoa.
Jesus Christ is the only one by you can be saved. Because he's the only one who made you, therefore he's the only one who can redeem you.
Yeye ndiye tu anayefaa kufungua mihuri ya maandiko.
He's the only one who can open the seals of the scroll.
Hakuna mtu yeyote, hakuna kiumbe kilichoumbwa wala malaika, ni Yesu Kristo.
No one else, no created being, no angel, only Jesus Christ.
Ikiwa basi unataka kuthibitisha mafundisho yote ya Biblia, ni bora uwe na King James ama Biblia yoyote iliyokuwepo kabla ya mwaka wa 1900.
And if you want to prove any of the doctrines of the Bible, you better have a King James or any other Bible that existed before these early 1900s. You can take the Russian Bible.
Unaweza chukua Biblia ya Warusi, unaweza chukua Biblia kutoka Serbia, unaweza toka Biblia ya zamani ya Wakoresha, unaweza chukua Biblia ya Luther ya 1912, lakini usichukue ya kisasa kwa sababu kuna mabadiliko sana.
You can take the Serbian Bible. You can take the old Croatian Bible. You can take the Luther 1912 Bible. Just don't take the 1984, you will find a tremendous change. You can take any old Bible in the world except the Douay or the Vulgate.
Unaweza chukua Biblia yoyote ya zamani duniani, lakini usichukue Douay wala Vulgate ya Wakatoliki, na utapata kwamba mafundisho yote yapo pale yatakayokuelekeza katika wokovu katika Kristo.
And you will find all doctrines necessary for understanding salvation in Christ Jesus.
Lakini toleo lolote jipya hebu ziepuke kabisa.
But any new translation, treat with suspicion. In Afrikaans, in my own country, the old Afrikaans Bible, tremendous, exactly the same as the King James, the new, like the NIV.
Katika namna ya Kiafrikana, katika nchi yangu, Biblia zamani ya Waafrikana ni nzuri kabisa, inafanana na King James, lakini ya mpya hii ni mbovu.
In Germany, you have an Elberfelder Bible, it's exactly like the NIV.
Pale ya Ujerumani ukiwa na Elberfelder ni mbovu, usiitumie, hautaipata mafundisho hayo tena.
You can find none of the doctrines in it anymore. You will have to get a Luther 1912 or the Schlachter Bible in order to find the truth.
Lazima upate ile ya Luther ya 1912 ama Schlachter Bible, na tunaweza zunguka duniani kote, kwa mfano zile za kutoka Armenia, na wanaandika toleo jipya kwa namna, kwa lugha ya Wakoresha na Waserbia.
And we could go right around the world. Bible, fantastic. They're now writing new Bible version in Croatia for the Serbian language. Again, it is a corruption based on Westcott and Hort translation.
Hiyo pia imetiwa unajisi kwa sababu inafuata njia za wakina Westcott na Hort. Kwa hivyo jioni ya leo natumai kwamba umepata kwamba chochote kile unachokisoma ina tofauti fulani.
So I hope tonight you have found that what you read really makes a difference.
Ningependa kuwaambia jambo fulani kwamba mimi mwenyewe napenda New King James, naipenda sana, lakini kuna makosa mengi pale, makosa ya kiajabu.
I tell you, I personally the New King James Bible. I like it. But there are huge numbers of mistakes in it, horrendous mistakes in it. Some that really destroy some pivotal doctrines.
Zingine huwa zinaharibu mafundisho makuu, lakini huwa nafurahia kwa sababu niko nayo pale, naitumia King James kuthibitisha.
And I quite enjoy it because I keep King James to verify it.
Huwa natia mstari mahala pale imekosea, na Naona ni vizuri, huwa inanisaidia kusoma na kuchemsha bongo langu.
Cross it out where it's wrong, and my whole Bible is and whatever. I My mind going and active. And so if you want to use another translation, just be aware of these issues.
Kwa hivyo nataka unapotumia toleo zingine ni vizuri ukaelewa mambo haya na uweze kuthibitisha mafundisho yako na ile Biblia ya King James.
And then verify your studies control. And the Textus Receptus come down through the time.
Na hii Textus Receptus imeshuka katika muda mwingi, na ndio iliongoza watu kufanya matengenezo, ndio ile watu waliosimamia na kufa kwa ajili yake, na ndio itakayoleta tofauti mwishowe.
It has been the one that led the Reformation. It has been the one that people have stood and died and it is the one that will make the difference at the end. You believe.
Niamini.